Jina langu naitwa Datius Dominic, natokea Tabata Kimanga, ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Ulikuwa unaongelea swala kuhusu mabango. Mimi kama mimi shabiki wa Yanga sijaona kama limekaa vizuri hilo swala la kuweka mabango barabarani kwa ajili ya goli tano. Kama goli tano wenzetu washatupiga muda kama miaka 10 iliyopita, tushapigwa tano lakini hakufanya kitu kama kile. Yaani siwezi kukaa nikaikosoa timu yangu au uongozi wangu wenyewe, labda kuna kitu amekiona mpaka anaweka mabango barabarani. Lakini mimi shabiki siwezi kuliunga mkono hilo na wala sijalipenda.
Ah, ndugu yangu kweli mimi nateseka sana.
Ndio.
Yaani nateseka sana, sina amani kokote kule, watu wanaonyesha mkono.
Mkono.
Yaani mkono kila sehemu mkono, lengo mtutoe Simba kwa sababu tarehe 25 tuna jambo letu. Tunacheza na ASEC Mimosas hapa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Na ASEC Mimosas ametokea Aziz Ki na Pacome sijui Zoazoa, nadhani wametokea kule. Mmepambana sana, mnatuwekea hivi mikono, mnatujaji kila tunakoenda. Jamani, tumewaua goli 5, hatujakataa. Tumekubali kweli mmetupiga goli 5, lakini na sisi hapo nyuma tulishaiwafunga goli 6, goli 5. Awali ya yote tunawashukuru, mlicheza vizuri, mlipambana, mlituzidi kila kitu, kila mbinu, tukawa wanyonge. Mimi binafsi wachezaji wangu walishindwa kuonyesha kile ambacho kilichowaleta Simba, walishindwa kupambana, walikuwa wanakaba kwa macho, mkatuweza kwenye kila mbinu, mkatuzidi kila mbinu, mkatufunga magoli 5-1. Kwa hiyo nawapongeza, mmepambana kwenye timu yenu, mmepambana. Lakini na sisi binafsi najua tutapambana tu, tutawakuta na ubingwa tutachukua. Mmetutangulia pointi 2, lakini sisi tuko nyuma yenu, na huwa nadhani mtani wangu nadhani unajua kwamba Simba siku zote waga tunafanyaje, tunazidi kwa magoli siku zote sisi.
Kinyago acha mbwembwe, Kinyago acha mbwembwe.
Sikiliza. Sisi siku zote tunakuwa tuna magoli mengi tunawapita nyinyi. Safari hii imeongoza kwa magoli, sisi point tuko nyuma. Japo tuna mchezo mmoja wa Azam ambao tunacheza mwezi wa kwanza, lakini naamini kikosi changu cha Simba wakijitoa, wakipambana, wakipambania Simba, wakicheza vizuri, tutafika level nzuri kabisa na tutachukua ubingwa.
Ndio.
Sijui ndugu yangu unasemaje?
Kwenye ubingwa hilo kwanza sahau Kinyago Tabata. Kwenye ubingwa sahau. Wewe mimi ni kakako. Na hizo pointi mbili kuacha sio mbili. Yaani wewe zihesabia kama ni pointi 20 kwa mpira wangu unaocheza.
Haiwezekani.
Wewe utakimbizwa na ushindana kina Azam na Mungo, sio Yanga. Yanga sio level yako. Mimi na kikosi kipana nimekuzidi, hizo goli tano sijakubahatisha. Yaani kupiga kwa uwezo.
Sahihi. Sahihi.
Mpaka ulifikia tu unaomba hata maji ya kunywa kwa wapi?
Sahihi kabisa.
Ukupe maji yako wapi? Ushaelewa?
Naelewa.
Kwa hiyo mimi nikupiga kwa uwezo na mimi ninachoamini hata hii tarehe 1 ya mwezi wa 12 ali mimi namtandika. Kwa siku unatoka naye sare. Mimi yule nachukua pointi 3 pale Taifa pale.
Mimi naamini
Naamini hilo, yani nachukua pointi 3 pale Taifa.
uweze.
Atoki pale.
Binafsi mimi naamini hutachukua point 3. Al Ahly, kwa sababu mimi kama mshabiki wa Simba kindakindaki Kinyago Tabata, naamini kabisa umetufunga sisi goli 5.
Wewe kama nani yani wako? Ndio.
Tumepoteana. Sasa hii tulipoteana. Lakini Al Ahly ameshachunguza tayari Yanga wapi na shida. Akija kama sisi alikuja na madumu ya maji, sasa hizi nyinyi akija atakuja na madumu ya chumvi. Ina maana atakuja na mapipa ya kama atajipanga vizuri zaidi. Naamini kama mtapambana mnaweza mkagawana pointi au mkapata pointi. Lakini kama mtakelimisha mkija na matokeo, Al Ahly timu kubwa sana, isije kawaibisha hapa Benjamin Mkapa.
Kinyago, naomba nikuelimishe kidogo. Subiri nikuelimishe kidogo Kinyago. Al Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa, ila ni jina, naweza kusema ni jina.
Isije kawaibisha.
Kwa msimu huu ile tu ni jina ndio linambeba. Mimi na kikosi kipana kuliko watu wa Al Ahly. Wewe uliyetoka naye sare sare 2-2. Mimi yule nakumtandika goli 3 pale kwenda juu. Na yeye akijichanganya tu akija hapa akajifanya anafunguka. Mimi yule namrambisha 5 kama wewe. Sawa.
Ngoja tuone.
Namrambisha 5 kama tarehe 1. Wewe mimi nitakukaribisha tu, utakaribia pale Taifa pale.
Haiwezekani. Mimi
Namrambisha goli 5. Shaelewa.
nimesha.
Na kwa ligi Nabi ni kocha mzuri sana, hata sisi alitoka Jangwani tulikuwa tunamtamani sana. Ni kocha ambao yuko vizuri, ana akili, anajua kupangilia kikosi. Kwa hata akitua Simba, Simba ni timu ambayo ni kubwa, sio timu ndogo. Wachezaji wanao wazuri, wenye uwezo mkubwa. Sema tu mwalimu aliyekuwepo alikuwa anaweza kuipangilia kikosi chake. Kama ataweza kumchukua Nabi akamleta pale, Simba inaweza ikabadilika kisoka kama atamchukua kweli Nabi. Kwa sababu Nabi ninavyomjua mimi, hata alipopitia Jangwani alikuwa na uwezo mkubwa sana ukawa kuiweka timu sehemu nzuri ikaweza kupata matokeo. Kama kitu kama hicho naamini.
Tukimzungumzia zaidi mchezaji bora kati ya Chama na Aziz Ki, hapo nani anachukua?
Chama ni jina kubwa. Ila kisoka kwa sasa hivi Chama hamna kitu. Aziz Ki unaongelea habari nyingine dadangu hapo. Huo ni mwamba.
Ndio injini ya timu. Ile huwezi kuipambisha na Chama. Chama imebakia tu kama machama dukani, watoto wanakula tu. Ila Aziz Ki ni habari nyingine unaiongelea. Au ni uongo Kinyago Tabata, ni uongo? Aziz Ki unaweza kumweka na Chama kweli?
Hapana, Chama ni mtu mwingine bana.
Chama. Ah.
Mtetea Aziz Ki kwa timu yako, ila nakwambia Chama ni mtu mwingine balaa. Chama ni mtu mwingine balaa.
Kinyago unanichekesha.
Kiwango cha Chama na Aziz Ki tofauti.
Hapana, hapana, hapana. Yupi anazidi?
Sema Aziz Ki anaipambania timu yake na Chama anaipambania timu yake.
Ehe.
Ehe, ni timu mbili tofauti hapo, lakini kiwango cha Chama ni kiwango kikubwa mno kuliko Aziz Ki.
Hapana, hapana. Aziz Ki ni mchezaji ambao ni mkubwa sana. Na ukiangalia hata akiwa na mpira, kama unafuatia sana mipira, kutoa mpira kwake ni ngumu sana. Sio kama Chama. Chama unachukua mpira hata mtoto wa darasa la kwanza akaenda akamtoa mpira mguuni na akamkimbia vile vile. Kwa hiyo Aziz Ki huwezi kumweka na Chama. Huo ndio ukweli wetu Kinyago.
Leo Chama Yanga mnafanya juu chini, mnamtaka Chama, mnamsajili kwa maneno. Mnafanya juu chini, mnamtaka Chama. Sasa je, Aziz Ki ndo uone.
Ngoja nikueleweshe Kinyago. Kwenye timu ya Simba timu nzima kuna wachezaji wawili ambao akaja akacheza kikosi cha Yanga.
Hakuna?
Wachezaji wawili tu unaweza kaja akacheza kikosi cha Yanga.
Ambao nani nani?
Ambao Inonga na Kibu Dennis. Hao ndio wachezaji ambao unaweza kachukua na kwenye kaweka benchi kama anaweka nikiwa napozidiwa pale. Ila tofauti na hapo hamna mtu mwingine wa kumchukua. Chama pale hamna kitu.
Unajiamini kwa sababu unajiamini.
Pale ile ni bomu umepewa.
Najua unajiamini kwa sababu ya goli tano zilizotufunga.
Sio goli tano, anga sio wewe tu. Ngoja nikuulize swali Kinyago. Goli tano sianzia kwako. Timu kama tatu kabla wewe, wote wengine wamelambishwa tano tano hivyo hivyo.
Ndio.
Ile uko unasema hizo timu zote ni mbovu. Je, ni kupiga goli tano ukoje?
Niliingia kwenye mfumo.
Uliingia kwenye mfumo. Wale walioitwa wabovu
Niingia kwenye mfumo Alusu.
waliingia kwenye mfumo au wabovu?
Nao waliingia kwenye mfumo nao, na mimi nimeingia kwenye mfumo, lakini nimejiandaa saa hizi, timu yangu ipo najifua huko, inajiandaa.
Sio, walikuwa sio wabovu, ila waliingia kwenye mfumo.
Najua saa hizi kocha si yupo.
Kwa kocha gani uliye naye kusema umejiandaa? Yupi?
Kocha wapo, yupo msaidizi, wapo, kuna Matola, kuna yule mzungu, wote wapo.
Huyo msaidizi Matola huyo. Hao ndio wanakupa mageuzi kwenye timu.
Mimi naamini upepo ulipita, lakini Simba watabadilika, watafanya vizuri.
Upepo. Kwa nini kwa Namungo upepo ulipita vile vile?
Mimi naamini ipo siku ndakutafuta na
Namungo ilikuwaje kama upepo ulipita kwa Yanga ukaingia kwenye mfumo? Mbona kwa Namungo ulishinda kwa shida sana?
sikilize, huu ni mpira wa mguu.
Ni mpira kumbe sio upepo.
Mbona Yanga mmeenda Tanga? Mmeenda Tanga mmepata magoli 5.
Mimi kule nilikuwa nimechoka, wale ni wadogo zangu.
Mnaomba mpira uishe.
Hapana, hapana, hapana.
Kubali, soka.
Nani alishinda mimi na yule?
Hii ni soka, eh?
Soka. Nani
Ameshinda yule, lakini simeona mlivyo mmepumulia jasho.
ameshinda nani?
Mmeshinda nyinyi.
Tumeshinda. Yule ni mdogo wangu anamchezesha tu uwanjani kama mtoto anamwekea makopo achezee tu.
Huu ni mpira, najua ipo siku nakutafuta. Simba ngoja ikae sawa. Najua ndani ya mechi mchezo wa kesho kutwa tarehe 25 Simba itabadilika, haiwezi kucheza kama mechi hizi zote zilizotoka.
Ndio.
Naamini Simba itafanya vizuri.
Labda nikosoe kitu kimoja Kinyago Tabata. Kwa kikosi kilicho nacho, nisiwe muongo kama mimi shabiki wa Yanga. Hata makundu kitoboa, mimi nitakupa mke wangu.
Una ujanja huo, una ujanja huo.
Nitakupa mke wangu Kinyago, makundu kitoboa.
Sijajiandaa kukaa na mke sasa hizi.
Uko tayari kuchukua?